Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa utukufu na akamtuma kwa ajili ya walimwengu wote, na sisi nasi Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akatupa neema kubwa ambayo ni neema ya Uislamu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema ya Uislamu. Na katika Uislamu tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu kuna watu ambao wamezaliwa katika dini ya Uislamu, naambiwa watu wako aina kama nne hivi. Yaani katika maisha unaweza ukazaliwa katika dini ya Uislamu ukakua katika dini ya Uislamu, lakini ukawa na mwisho mbaya, maanake ukaishia ukiwa katika ukafiri. Na tunaomba Mwenyezi Mungu asitujalie jambo kama hilo. Na kuna wengine wanazaliwa katika ukafiri, Mwenyezi Mungu anawajalia wanasilimu, wanaishi katika maisha ya Kiislamu na mwisho Mwenyezi Mungu anawapa mwisho mwema. Na kuna ule pia anazaliwa akiwa Muislamu, analelewa katika dini ya Kiislamu na anakuwa na mwisho mwema. Tunaomba tuwe miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu kila wakati nafaa unaomba mwisho mwema kumalizia vizuri. Kwa sababu hilo ndio linaangaliwa sana, mwisho mwema. Mimi wananiita Salim, kakangu sijui wanakuita nani?
Mimi naitwa Nicholas Arnold Momeri.
Nicholas. Asante sana. Nicholas, Muislamu, Mkristo? Nicholas.
Kristo.
Mkristo Nicholas, asante sana. Je, una swali ungependa kuinjika kuwauliza Waislamu?
Ningependa.
Hebu weka hiyo swali tulisikie.
Nilikuwa nauliza,
Naam.
inasemekana Bible imeandikwa na people who were inspired by the Holy Spirit. Who are these people?
Asante sana. Anasema Biblia inasemekana imeandikwa na watu walikuwa inspired by the Holy Spirit. Hii ni kitu ambayo ni story watu wanazungumza. Ni story, hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu Biblia ni story watu wanapiga ambazo hawakuwa wenye kuzipata. Na wengine wanatuambia hii ni mambo waliofanya research yao wenyewe. Napata vizuri eh? Na ukiangalia kama King James Bible, hii imeandikwa chini ya uangalizi wa King James ambao alikuwa ni kiongozi kule Uingereza. 1611 ndio wameandika hii Biblia, na nipata vizuri, ya King James Version. Na hizi zingine zimetolewa, tafsiri nyingi zimetolewa katika ile King James Version. Hawa watu walikuwa wanafanya hii kazi yote, hawakuwa na mambo ya roho. Wajua kitu nimeona Wakristo wengi ambao wamekuwa wakidanganywa nacho ni kuhusiana na mambo ya roho. Wanaelezwa yani kila kitu, ukimsomea andiko anaelezwa wewe huwezi kulijua kwa sababu huna roho. Sasa ukimwambia hebu define, unidefine hii roho na unielezee wewe inakuwaje, wewe uko nayo mimi sina, anaanza kukukwepa, kukupa chenga. Lakini walioandika Biblia wanatuhakikishia hawakuwa na roho wala hawakuwa na chochote. Hebu nipe implemento hapo tumuonyeshe waandishi wa Biblia walioandika hawakuwa na roho yoyote. Ni watu walikuwa wakipiga stori zao na wengine wanachukua tu stori za watu wengine, sio mambo waliofunuliwa. Hapana, kwa sababu waliofunuliwa ni manabii. Hao walioandika hawajafunuliwa na yeyote. Sikiza kitabu cha Luka 1:1, nataka tuanze tusikie hii Luka 1:1 imetoka wapi. Hebu fungua pande hiyo ingine tuone kwanza hii Luka 1:1. Pande hii ingine ndio tujue Injili namna alivyoandika Luka, tumjue kwanza huyu Luka. Pole pole tu, Mchungaji,
Mchungaji, hali ya Injili na yaliyomo
angalia vizuri, tunaambiwa hii ni utangulizi. Ukisoma hapa inasema utangulizi ni Injili kadiri ya Luka. Sikiza inasemaje?
inasema, kadiri ya mapokeo ya zamani wanainjili na sana Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
Unasikia wanasema Injili ya tatu imeandikwa na Luka, ambao kwanza walitumia neno Injili kimakosa. Manake Injili ni moja aliyopewa Nabii Isa ibn Maryam, lakini wao wamechukua hili neno Injili wakalitumia kimakosa, kwa sababu ukienda katika English version wanaita gospel, na gospel sio Injili. Gospel ukigoogle ama uangalie the meaning of gospel ni good story, ni good story. So ni story inapeanwa, sio maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyofunuliwa.
Sikiza habari inasema hii, wanasema ya tatu imeandikwa na Luka. Alikuwa nani huyu Luka?
Aliyezaliwa Antiokia,
Kwanza wanasema huyu Luka ni mzaliwa wa Antiokia, ambayo Antiokia iko katika mji wa Turuki pale mpakani ya Syria. Sikiza habari.
akawa daktari ambaye inapatikana Wakolosai 4:14. Alikuwa mpagani, si Myahudi.
Unasikia? So mwandishi wa hii wanasema Injili ya tatu kwanza ni Luka ambaye ni mpagani. Sasa swali tunamuuliza huyu Luka, je, ulikuwa unapata kupitia Roho Mtakatifu au uliandika maneno ya kichwa yako? Moja moja sasa. Ingia Luka 1:1, sikia.
Luka 1:1 inasema
Sikiza vitu namna vinavyokuja.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Unasikia venye anasema? Anasema hakuna Roho Mtakatifu aliyewasaidia kuandika Biblia. Anasema mimi nimefanya my own research. Sasa mtu aliyefanya his own research sio mambo ati anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tena anasema habari zingine tulizitoa kwa watu waliotuhadithia. Maanake walikuwa wanapewa hadithi paukwa pakawa. Maanake maneno mengine si ya kweli. Maanake hadithi mtu anaweza kukupatia, katika hadithi aliyokupatia labda 2% ndio ya kweli, hiyo ingine yote ya uongo. So anasema ni mambo watu waliowahadithia. So Luka anasema hakuna Roho Mtakatifu alikuwa nayo, ni wao tu walikuwa wakiandika kwa stori zao. Huyu ni mmoja katika mwandishi, na umeona ili ameandika ni stori waliandika ambazo walikuwa wakihadithiwa na watu wengine, sio maneno ya Mungu yaliteremka, hapana. Na ndio unaona Biblia inakuwa ni very dangerous kuifuata, kwa sababu kuna maneno mengine ukiambiwa yamo ndani ya Biblia unayaogopa. Wewe mwenyewe unayaogopa. Ukiangalia unaona unaenda unasoma zingine unaona hapana, hii maneno haiwezekani. Kwa mfano, nataka nikuonyeshe 23:17 kitabu cha Isaia. Kuna maneno mengine ukionyesha uwezi yafuata, mazito kaka.
10
23:17 kitabu cha Isaia. Ingefungua hiyo ingine ingekuwa rahisi labda katika kufungua. 23:17 Isaia. Muonyeshe vitu vingine hapa. Unaogopa kuifuata.
inasema nianze 16 17.
Na 17 23:17 kitabu cha Isaia.
Niko hapo.
Tafadhali.
Nimeshafika. Inasema hivi: hata itakuwa siku ya mwisho
Naam. Hata itakuwa siku ya mwisho.
wa miaka 70, Bwana atazuru nchi ya Tiro,
Sikiza, Bwana, angalia vizuri, wameweka in capital letter. Wanasema Bwana ataizuru nchi ya Tiro. Maanake Mungu atakuja kuitembelea nchi ya Tiro.
naye atarudi apate ujira wake.
Kwanza atarudi apate mshahara wake. Yaani Mungu anakuja kulipwa mshahara. Malizia.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Ati Mungu atafanya nini?
Sijasikia hiyo.
Hebu rudia aone vizuri.
Inasema atakuja nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake. Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Ati atafanya nini?
Ukahaba na ufalme wa
Wewe katika akili yako unaweza ukakaa ukasomea watoto wako ati Mungu atakuja kufanya ukahaba? Subhanallah. Na ni kitabu ati unasema ni kitabu ya Mwenyezi Mungu, inakuwa ni ngumu kaka. Ni story watu walikuwa wanapeana, zingine wanamtukana Mungu, zingine wanatukana manabii. Wamewakosea manabii heshima mpaka wakasema Nabii Ruth amelala na watoto wake. Yaani wewe imagine watoto damu moja umewazaa, alafu unaambiwa ati ulilala na wale watoto. Tena inaendelea kumkosea heshima Nabii Ruth, inasema Biblia kuwa Nabii Ruth aliwazalisha wale wasichana wake, aliwazalisha watoto.
Sasa wewe utasomeaje mtoto wako umwambie hii ni kitabu ya Mungu, alafu umwambie huyu alikuwa ni nabii wa Mungu? Nabii ni mtu anayefunuliwa ufunuo na Mwenyezi Mungu, tena umwambie alilala na watoto wake. Subhanallah.
Daudi akanyang'anya
Inakueleza tena, inachafua Nabii Daudi alayhi salam. Wanasema Nabii Daudi alayhi salam ati aliona
Uria Muhiti
mke wa mtu mwingine ati anaitwa Uria, ati akioga akaona uchi wake, ati akatamani, akaua bwanake ndio achukue ule mke. Subhanallah. Yani hii ni kitabu imemchafua Mungu, imechafua manabii, yani imechafua kila binadamu, yani jaacha. Ndio unaona tunasema haijaandikwa na watu walikuwa ati wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni urongo, hamna. Weka swali lingine.
Sasa hapo kuna venye sijaelewa.
Nimekuambia hakuna walioandika hawajaongozwa na Roho wa Mungu, hawajaongozwa.
Haya.
Kwa sababu lau wangeongozwa na Roho wa Mungu hawangeandika machafu kama hayo.
katika
Na Luka anasema ni mambo tulijitafutia sisi wenyewe, sio mambo ya kuongozwa na Roho wa Mungu.
Was it only Lucas? Ama si wanasema people who wrote the Bible?
Huyo ni mmoja tumepata Luka.
Luka.
Wa pili ndio huyu.
Huyu nani?
Wa pili naye, sikiza mambo ya wa pili naye inasemaje?
13. 13.
1:19 kitabu cha Tito 1:19. Tito 1:19.
Kitu kama Filemoni.
Filemoni 1:19. Filemoni 1:19. Sikiza wa pili naye tumchunguze usikie naye aliandika namna gani. Ni nani wa pili naye? Huyu mwenye ameandika. Haya, sikiza naye wa pili.
Filemoni, kitabu cha Filemoni.
Huyu naye mwenye aliandika.
Waraka wa Paulo mtume kwa Filemoni.
1:19.
Nasema hivi, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe
Mimi Paulo. Paulo anasema mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, na anasema akiulizwa atalipa.
na mimi nitalipa.
Sawa? Umeona wa pili ni nani? Paulo.
Paulo.
Sawa. Tuangalie huyu Paulo ambaye ni mwandishi amesema nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe. Huyu Paulo naye ni mtu aina gani? 11:22 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wa kwanza. Niangalilie wa kwanza. 11:22. Ukikosa wa kwanza unaenda wa pili. 11:22.
Ni wapi?
Wa 11:22.
Wa pili.
11:22. Wewe nataka usikize sasa Paulo naye mwandishi na ni mwandishi.
Inasema hivi. Nianzie ngapi? 16 ama nianzie 22?
Ninataka 11:22.
Inasema ndio hapa 22. Wao ni Waibrania
Yeye anasema wao ni Waebrania. Huyu ni Paulo anasema wao ni Waebrania,
na mimi pia.
na yeye pia anasema ni Waebrania.
Wao ni Waisraeli na mimi pia.
Wao ni Waisraeli.
Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo
Wao ni wahudumu wa Kristo.
na nena kiwazimu.
Ala, kumbe huyu mwandishi mwingine ambaye ni Paulo anasema ananena kiwazi.
Kwa isimu.
Sasa wewe utafuata wazimu?
Bwana.
Yeye amesema mimi mwenyewe nanena kiwazimu. Sasa na ndio mwandishi amekwambia ameandika kwa mkono wake mwenyewe. Sasa ni wewe udecide. Ima utafuata huyu anasema ananena kiwazimu au utafuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapoingia kwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hayana mambo ya kuwakosea kwanza manabii heshima, na hayana mambo ya kumdhalilisha Mwenyezi Mungu, na hakuna maneno ya mtu kufikiria kwa akili yake akayaweka ndani ya Qur'ani. Hamna. Kwanza ukianza tu na Qur'ani 2:2 Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje?
Hii inasema hata Mungu alitoroka watu wa vita.
2:2 Qur'ani nasemaje? Na ningekuonyesha mpaka akina Yohana, si wa Yohana ni mwandishi pia. Takuonyesha nao ni watu aina gani. 2:2 kitabu cha Qur'an. Sikiza inasemaje?
Qurani 2:2. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
Yaani Qur'an unaambiwa haina shaka ndani yake.
na ni uongozi wa mchao Mwenyezi Mungu.
Na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu Qur'ani. Tena waandishi wa hii Qur'ani 80:11 Qur'ani wasikize. Ni watu wa aina gani ama ni viumbe wa aina gani walioandika hii Qur'ani? Wasikize vizuri. 80:11 Qur'ani.
80:11. Maana nataka nikupeleke mpola mpola, pole pole ili uelewe.
11 ndio hii hapa. Sivyo, hakika Korani hii nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kitabu, inatoka katika kurasa
Yanatoka katika kurasa pole pole tu.
zilizoheshimiwa,
Asante.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mkononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu
Asante. Asante. Malizia.
watukufu wacha Mungu.
Unasikia?
Unasoma hivi ukienda hivi ama unasoma hivi?
Hivi natoka hivi naenda hivi.
Tunaanzanga right tukienda left.
Qurani inataka right, inaenda hivi.
Sisi Waislamu angalia, tunaanza right tukienda left. Nyinyi mnaanza left mkienda right. Unaona eh?
Exactly.
Tunataka hii mkono.
Umeelewa?
Yeah.
Si tunaanza right ndio hii unaenda left. Nyinyi mnaanza left mnaenda right. Nyinyi ndio mnaenda backwards. Naelewa? So Qur'ani tunaambiwa waandishi ni malaika.
Anti-clockwise.
Yeah. Ndio hiyo. So sisi tunaambiwa Qur'ani waandishi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Walipoandika wakaleta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa sasa anawasomea maswahaba nao wakawa wanayaandika sasa kwa kitabu ambacho tuko nazo siku hizi. So Qur'ani sio kitu ati oh sijui ilikuwa nini, hapana. Lakini Biblia umeambiwa walioandika, wa kwanza Luka anakueleza yeye mwenyewe alikuwa ni mpagani. Wa pili aliandika ambayo ni huyu kaka anaitwa Dr. Paulo, yeye amekwambia anaongea kiwazimu. Sasa ni wewe uchague ima utafuata haya ama hii. Lakini ile story ya kusema ati walioandika walikuwa na inspired by the Holy Spirit, hii inakuanga ni story ya watu tu ya kuzungumza, lakini kwa maandiko hayamo.
It's okay. Mimi na chenye nauliza, only two people who are being inspired by the Holy Spirit.
Writer wengine wako wengi, lakini wengine hata hawajulikani majina. Vitabu mingi katika Biblia haijulikani hata majina. Wale waandishi wengine hawajulikani. Yaani wewe uko na kitabu lakini ukiulizwa nani alikiandika hichi kitabu hata jina hajulikani. Yaani Biblia ya ajabu. Unatembea nayo kukuru kakara kukuru kokoro, lakini ukiulizwa hii mwandishi wa hii kitabu nani, ingine hakuna mwandishi, hajulikani. Unaona? Vingine havijulikani. Wengine walikuwa wanabahatisha, wengine ndio hivyo ndio hivyo. So ni story watu wengine walikuwa wanapiga, na ndio unaona kuna mambo mengine yanaweza enda ukaona ni kama walipata, wengine hawajapata, kwa sababu ni mambo yao walikuwa wanajiwekea.
Sasa
Swali lingine
swali lingine, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno naambiwa ni Mungu.
Kwanza hiyo statement ni wrong, kwa sababu ukisema hapo mwanzo kulikuwako na neno, alafu useme neno lilikuwa kwa Mungu. Sasa kati ya neno na Mungu nani aliyetangulia?
Hapo mwanzo kulikuwa na Mungu.
Si unaona sasa tena umebadilisha statement ya 1-1 kwa sababu haijasema
Hapana, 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 hapana. Hapana. Nimesema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
na neno na ukasema neno alikuwa kwa Mungu.
Neno ilikuwa ni Mungu.
1:1 kitabu cha Yohana. Hiyo statement yenyewe ni wrong. Walioandika ndio nikakwambia kwanza, huyu waliandika si ni kitabu ya Yohana. Nitakuonyesha huyo Yohana ni mtu aina gani. 1:1 Yohana. Hii statement yenyewe ni wrong. Kwa sababu huwezi kusema neno ilimtangulia Mungu. Hapana, kwa sababu Mungu ndio mnenaji wa ile neno. Maanake neno linatoka kwake Mungu, maanake Mungu ndo ametangulia. Sasa huwezi kusema ati hapo mwanzo kulikuwa kuna, ndio nataka nikuonyeshe statement yenyewe wrong.
Haya, maliza hii alafu na ingine.
Inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Sasa mwandishi wa hii kitabu ya Yohana kakosea kwa sababu anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Sasa itakuwaje neno ndio ametangulia Mungu? Maanake anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Maanake neno limemtangulia Mungu.
Neno ilikuwako kwa Mungu.
Lakini mwanzo ametuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Maanake neno limemtangulia Mungu, ambao ni makosa. Angetuambia hapo mwanzo Mungu ndio alikuwa, ndio kuwe na neno, kwa sababu neno ni kile Mungu anachokitamka. Neno linatoka kwa Mungu, analitamka. Sasa huwezi kutuambia ati neno limemtangulia Muumba. Hiyo ni makosa, walifanya wrong. Kwanza huyu Yohana ndio akafanya wrong. 4:13 Matendo ya Mitume. Alifanya wrong kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu aina gani? Huyu Yohana huyu anayekuambia ati hapo mwanzo kulikuwako neno. 4:13, sikiza vitu vinavyoteremka pole pole. Yaani kule Uganda tunasema mpola mpola. Yaani pole pole.
Wanasema ogambachi Katonda aliumu. Nasikia eh? Safiri. Na wanasema Gatonda atalina mwana. Yaani hana mtoto. Sio mambo ya kusema Mungu ana mtoto. Sikiza vitu
Nasema hivi. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu,
wakajulikana ni watu wasio na elimu. Ndio kwanza anakuambia ati hapo mwanzo kulikuwako neno, kwa sababu kwanza hana elimu, kwa sababu neno haliwezi kumtangulia muumba, au neno haliwezi kumtangulia msemaji. Wewe neno lako linaweza kukutangulia wewe, ama wewe ndio unatangulia ndio unatoa neno.
Mimi ndio natangulia nitoe neno.
Alafu sasa neno la Mungu haliwezi tangulia, ni Mungu kwanza anakuwa ndio alitoe lile neno. So wakakosea katika moja moja kaka. Ndio nikakwambia ni story watu
wasio na maarifa,
Sasa
tena walikuwa ni watu ambao hawana hata maarifa, ndio wanaandika vitu hawajui.
wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Lakini hawana elimu hawa.
Sasa na hapo hivyo nani alikosea?
Wao ndio wamekosea kwa sababu hawana elimu. Huwezi kusema neno linamtangulia mzungumzaji, haiwezekani. Mungu ndiye ametangulia kila kitu, ndio akazungumza. Mungu tunaambiwa anaumba kwa neno lake, anasema kuwe kuna kuwa, kun fayakun, ndani ya Qur'an Suratu Yasin 36, msomaji, Suratu Yasin 36 82 Qur'an, kama sijakosea, Suratu Yasin. Maanake tunaambiwa amri yake katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni kule kusema kun fayakun, yani jambo liwe linakuwa. Sikiza Mungu anasemaje?
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakika amri yake
Hakika amri yake Mwenyezi Mungu
anapotaka chochote kile kitokee, ni kukiambia kuwa, basi mara ikawa.
Unasikia? So Mungu anatumia hiyo neno.
Kun fayakun.
Alipotaka mbingu ziwe, alisema kuwe mbingu, zikawa mbingu. Alipotaka ardhi iwe, ni kusema kuwe ardhi, kuna kuwa ardhi. Kwa sababu Mungu anaumba kupitia neno lake, anapotamka kinakuwa. Lakini yeye ndiye ametangulia kabla atamke lile neno. Lakini Biblia inatuambia neno limemtangulia muumba. Hiyo ni makosa. Na ndio unaona wanadamu wakiandika lazima watafanya makosa katika uandishi wao. Qur'ani 2:79 lazima watafanya. Maanake wanadamu wana kasoro, si zote wanadamu tuna kasoro. Hakuna binadamu aliyekamilika. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wanadamu hatujakamilika. Sikiza, nasemaje?
Inasema kwa Qur'ani 2:79 inasema, basi adhabu kali itawadhibikitia
79. Pole pole, angalia hizo hurufu pole pole tu.
adhabu kali itawadhibikitia wanaoandika kitabu kwa mkono yao, na kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Sikiza, wanavyoandika kitabu kwa mikono yao kisha wakadai hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanafanya hivyo kwa nini?
Inasema wanasema uongo huo ili wachukue dhamana ndogo ya ulimwengu.
Yaani wao kazi yao ni kusema uongo. Wanakuambia hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wakati wao wamekaa chini wakaandika.
Sawa, na kuuliza sasa, kipi ndio tutaelewa kama wale waandishi wa ukweli ama wa uongo?
Qur'ani saa kueleza vizuri, waandishi wake ni malaika, tena watukufu wa cha Mungu. Malaika hawezi kukuandikia jambo la uongo, kwa sababu malaika hamwasi Mwenyezi Mungu. Wametuandikia kisha wakamletea tena hao hao malaika, akaja anaitwa malaika Jibril ambao ni amiri wa malaika, akamletea kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muhammad mwenyewe hakwenda shule ya mtu kusoma, amesomeshwa na malaika Jibril.
Swali yangu ya mwisho,
Lete hiyo swali ya mwisho tusikie.
Yesu ni nani?
Anauliza Yesu ni nani? Qur'ani 3:45. Anauliza huyu Nabii Isa nani huyu? Imeeleza vizuri yeye ni nani. Qur'ani 3:45 inaitwa Suratu Al-Imran 3:45.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, na kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, walinadi malaika.
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa huyu Yesu ni nani haswa? Tunaambiwa yeye anaitwa Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa Banu Israeli, wana wa Israeli. Ni mtume wa Mungu, tena Muislamu ndugu yetu. Kuna watu wanachukia sana tukisema Yesu Muislamu ndugu yetu, wanasikia vifua vyao vinawaka moto, lakini hivyo hivyo wasiposilimu bado vitaenda kuwaka moto katika moto wa Jahannam, kwa sababu ndio kweli ilivyo.
Ah, it's okay. Na mbona sisi kama Wakristo tunasema Yesu Kristo?
Asante sana. Mbona Wakristo wanasema Yesu Kristo? Ni kwa sababu Wakristo wameiba lugha ya watu wengine. Samueli wa kwanza kurasa 282 muonyeshe hiyo Kristo ni lugha ya wenyewe, waliiba tu Wakristo wakaichukua tu wakawa wanatumia. Sikiza vizuri, kwa nini wanasema Kristo? Ni kwa sababu walichukua lugha ya watu. Kurasa 282. Yaani hapa kila kitu unakipata. Sikiza inasemaje?
Angalia hapa.
Muonyeshe vizuri.
Neno hili Masihi
Neno hili Masihi Asante.
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
Hebu tulia kidogo, shikilia hapo hapo wala usitoke dakika moja, ione kwa macho yake, maana naona anatizama vizuri. Mrudia ndio asikie
Neno hili Masihi kwa Kiebrania ni mti wa mafuta
neno hili Masihi. Asante.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo, yani kwa Kigiriki
Yaani nyinyi mnatumia lugha ya Kiyunani, ndio mnamuita Kristo, lakini jina ingine anaitwa Masihi. Sasa nyinyi mnatumia Kiyunani peke yake, wala Yesu hakuwa Myunani. So Kristo jina walioweka wale nini wakaita Kristo, wakalitengeneza, ambao ni nabii kwa kikwao wanaliita hivyo.
nabii yani.
So ndio unaona nyinyi wa Kristo mkadandia ile ya Kigiriki mkawa mnamuita Kristo, ndio mlitoa hapo.
Haya, swali lingine hii. Mbona Wakristo sisi huwa tunasherehekea tarehe 25 kama mzaliwa wa Yesu Kristo?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Asante sana. Siku ya 25 ati kuzaliwa kwa Yesu, hicho ni kitu kilitengenezwa na wapagani. Ni wapagani walitengeneza siku 25. Haiko kwa Biblia, haiko kwa Qur'ani, ilitengenezwa na wapagani. Lakini kinachopatikana katika siku ya 25 ni mwizi kuachiliwa gerezani. 52:31 kitabu cha Yeremia. Takuonyesha, tulia tu kwanza, mchele itoke maji pole pole, tusikize habari. 52:31. Hii ni upagani walitengeneza kitu inaitwa Easter, Good Friday, Easter Monday, zote hizi wapagani ndio walitengeneza, haziko katika nini, haziko katika vitabu, vitu waliweka, walipachika pachika. Sikiza inasemaje?
Hata ikawa katika mwaka wa 37.
Ilikuwa ni katika mwaka wa 37. Angalia vizuri, 52:31 Yeremia.
Nasoma hapa ya kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12
Asante. Hey. Ilikuwa ni mwezi wa 12 ndio mnaita Disemba.
siku ya 25 ya mwezi, hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika
Hey. Hey. Hey.
Hebu kidogo.
mwaka
Pole pole tu.
Hebu.
Teremka.
Anzia hapo.
Wacha nianzie tena.
Anza tena
Anza tu.
Wacha nianze tena niende polepole ndio uone vizuri.
pole pole, alafu uende pole pole.
Wacha ni hiyo haina shida.
Hii wacha nikuwekee hapa, utaona tu.
Wacha tuanze vizuri. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
So 25th December tunaambiwa tukio lililotukia lilikuwa ni mwizi kuachiliwa gerezani.
25.
25th December mwizi kaachiliwa gerezani. Lakini wewe Mkenya unadanganywa kuwa Yesu kazaliwa. Itakuwaje iwe Yesu
Sio Mkenya, tunasema ni Mkristo.
Oh, Mkristo. So Mkristo Mkristo kadanganywa kuwa Yesu kazaliwa. Pili, katika fikira zake hajaijiuliza itakuwaje mtu mkubwa azaliwe katika hiyo mwezi alafu isinakiliwe katika vitabu, itakuwaje? Yaani azaliwe katika hiyo na iwe ndio sikukuu ya dunia mzima wa Kristo anasherekea, alafu haina any evidence katika vitabu, itakuwa ni kitu ya kuigiza. Lazima ingewekwa kwa vitabu, lakini haikuwekwa. Maana yake ni urongo iliyopachikwa pale. Usijikune kichwa, ndio haki ilivyo hivyo.
Hata Good Friday na Easter Monday
Hata Good Friday, Easter Monday, hizo vitu ya kupachikwa na wapagani.
hakuna hapo.
Unajua the problem, watu wengi hawafanyi research katika dini ambazo wanazofuata. Ukiangalia Christianity waliweka na upagani mwingi sana ndani yake. That's why mpaka wewe saa hii ukifariki unawekwa, unaenda unawekwa kwa mochari, unafanyiwa vituko, lakini ukiuliza mtu wapi katika vitabu imefundisha fundisho hili, unaambiwa wewe usiwahi interfere with the Holy Spirit. Holy Spirit is loading here. Unaona? Sasa wewe unapachikwa pachikwa hivyo, unaambiwa hauwezi kuyaelewa maandiko, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Baba kulinai cha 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 cha, I want a carrier with a cuter. Oh baba, hiyo yote ukiwekawekwa unaingia baridi. Unaona eh? Lakini ukimuuliza swali, ilikuwaje watu wanazikwa na masanduku, nani alileta? Unaambiwa unaona, unaanza kucheza na Roho wa Mungu. Hii yote ni vitu ambavyo vimeundwa mkawekewa ambazo hazimo. Hizi sikukuu pia zilitolewa katika upagani mkainjikwa, lakini we ni innocent inheritor.
Waroma ndio walifanya.
Waroma ndio waliziwekea hizi vitu. Leo muulize msomi yoyote, Mungu Roho Mtakatifu ni nani? Atakwambia unajua, haya ni mambo ya kiroho. Yaani akiona umeuliza hiyo ni ya kiroho na imani yetu ni ya kiroho, lakini ukimwambia nataka nitoe sadaka na nataka nitoe
Mimi naitwa Onesimus.
Onesmus. Onesmus nayo ni kali hiyo. Onesmus Mkristo eh?
Mimi Kristo.
Asante sana Onesmus. Onesmus, hebu injika swali tulisikie.
Mimi nasauliza hivi kwa Christian, naambiwa kuna madhambi haiwezi sameheka
Naam. Yaani,
na ukienda saa ingine unasikia wengine wanasema hakuna dhambi haiwezi sameheka. Sasa nataka kujua ni gani haiwezi sameheka na ni gani inasameheka.
Kwanza hizo ni imani za upotofu. Hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hasamehei, na tunaambiwa tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Dhambi yoyote ambayo mwanadamu ameitenda, Mwenyezi Mungu anakusamehe, isipokuwa kila dhambi iko na masharti yake yeah. Lakini Mungu anasamehe dhambi zote, lakini kwa masharti aliyoweka Mwenyezi Mungu. So ukiona dini unaambiwa kuna madhambi huwezi samehewa, hizo ni dini za kujipangia. Madhambi Mwenyezi Mungu anayasamehe kwa sababu uliyemkosea ni Mola wako, ukirejea kwake anakusamehe na ni mwingi wa msamaha. Sasa nyinyi kama kuna madhambi mnaambiwa msamehe, ni kwa mfano kama dhambi gani mnaambiwa isamehe? Kwa sababu sisi tunavyojua Waislamu, dhambi yoyote aliyofanya mja wa Mwenyezi Mungu anasamehewa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa inawekwa masharti. Alikuja mtu mmoja ameua watu 99, akaenda kwa Sheikh akamwambia, mimi nimeua watu 99. Akamuuliza, hivi Mwenyezi Mungu anaweza nisamehe? Ule Sheikh naye ni watu wa jazba, akamwambia wewe huwezi samehewa, yaani wewe unaua viumbe wa Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, wewe huwezi pata msamaha. Akamaliza naye akawa watu 100. Akaenda kwa shehe mwingine akamuuliza, naweza samehewa? Akamwambia, mbona hilo jambo nyepesi, Mungu anakusamehe lakini kwa masharti. Lazima uhame katika huu mji uliofanya haya machafu, uende katika mji mwingine, tauba yake ndio ikubalike, kwa sababu wewe umefanya madhambi makubwa, kumwaga damu ya watu. Lakini kuna peano masharti. Kwa mfano, wewe umeenda ukafanya zinaa, ukazini na mke wa mtu, sawa eh? Si unajua zinaa, ukazini na mke wa mtu. Sasa ili usamehewe na Mungu, lazima kwanza uende ukamuombe ule mtu msamaha. Basi masharti yake.
Sio mchezo, ndio unaambiwa zinaa ni jambo mbaya sana. Sasa wewe unaambiwa ndio usamehewe hii. Uende kwanza uombe msamaha ule mtu. Yaani uende umwambie wewe kaka fulani bana, mimi nilizini na mke wako. Kwanza hapo si mnaanza kumalizana?
Kama
Yaani kunyorosha.
mlikuwa mnakubaliana
Huyo mlikuwa mnakubaliana ama mjakubaliana ni zinaa. Zinaa ni pale kukubaliana sio tatizo. Mmekubaliana na mzinifu mwenzako, lakini ameolewa na wewe umeoa. Sawa eh? Sasa hukumu yake kwanza ni uende umuombe ule msamaha. Unanipata vizuri? Uombe ule msamaha ule uliozini na mke wake. Akikusamehe tena, kuna hukumu ya Mwenyezi Mungu inafaa muuawe. Kwa sababu wazinifu wanaleta mambo machafu sana katika ardhi. Saa hii nchi ya Kenya nimeona juzi wanaleta nini, wanasema ukimwi inapanda sana. Na cha ajabu wanasema ukimwi inapanda kwa hao kizazi, yani hawa wasichana wadogo, yani teenager. Yani inapanda sana. Kwa nini? Ukiangalia sana ni kwa ajili ya hii uzinifu. Uzinifu ni makosa maovu.
Biblia inasema ukizini wewe una.
Unanipata vizuri? So katika makosa yote msamaha uko kwa Mungu, lakini lazima ufuate masharti aliyoyapatiana Mwenyezi Mungu. So kama kwenye mnaambiwa msamehewi, pole sana. Kwetu unasamehewa 66:8 Qur'ani, yani unasamehewa, na tunaambiwa msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Yaani kukata tamaa ni pale unasema mimi ni mzinifu sana, yaani Mungu hawezi nikubali, wacha niendelee na machafu. Wewe ndio utakuwa mtu muovu zaidi. Ukiona wewe ni mbaya, urudi kwa Mungu na Mungu atakusamehe. Mungu yeye alikuumba na kila kitu, na jana ni yake, moto ni wake. Anakusamehe kaka, sikiza.
Inasema 66 Korani, kwa mujibu wa Korani, mpangilio wa Korani. 8 inasema, enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini, yaani mnatubu tauba iliyo ya ukweli na Mungu anakusamehe.
Sawa. Sasa nyingine nauliza, Mungu anasema amekuja kwa wenye dhambi,
Mungu anakuja kwenye dhambi.
yaani anakuokoa wenye dhambi. Alafu sasa nao Muhammad ni hivyo hivyo ama?
Oh, asante sana. Sasa unajua unaposema Mungu, nimeshangaa Mungu anakuja wapi? Ama una maana Yesu sio Mungu, Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Yes, yes, yes. Yes.
Sasa wewe unauliza Muhammad amekuja kwa kazi gani? Oh, asante sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi maalum aliyoletwa kwa ajili yake, Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani 33:45. Sikiza habari sasa. Hii ndio kazi aliyoletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi nyingi. Sikiza amekuja kufanya kazi gani?
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Naam. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
kwa yakini Mungu amemtuma.
tumekuleta uwe shahidi na muonyaji
Kwanza yeye ni muonyaji, anawaonya watu waache kufanya makosa. Malizia.
na habari nzuri na muonyaji, na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake,
Na anaita watu kwa Mwenyezi Mungu, kujeni kwa Mwenyezi Mungu ili mfaulu. Teremka.
na uwe taa itoayo nuru.
Teremka.
Naendelea ikisema ngoja kidogo,
Pole pole tu.
na wape habari njema Waislamu ya kwamba wana fadhila kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa mtume amekuja kuwaonya watu na kuwaita katika ukweli na katika njia ya ukweli. Sasa sisi wanadamu akituita, tukimkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatendekewa nini sisi? 3:31 Qur'an. Sikiza habari.
3 31.
31 Qur'an, Surah Al Imran. Pole pole tu. 3:31.
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufurieni madhambi yenu.
Yaani tunaambiwa tukimpenda mtume tunampenda Mwenyezi Mungu, na hapo Mwenyezi Mungu atatuondolea madhambi yetu. So ukimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukakubaliana na mafunzo yake, Mwenyezi Mungu anakuondoleeni madhambi yetu. Lakini sio ati mtume anabeba madhambi, hapana.
Ni Mungu anatusamehe.
Ni Mungu anasamea. Ya ingine,
Lete hiyo ingine. Na ujue hata huyu Yesu unayemtaja taja Muislamu ndugu yetu.
ya ingine kuna wakati tulikuwa hapa ukasema Wakristo wote ni hawafuati Mungu vile anafaa kufuatwa.
Naam.
Waislamu ndio wanafuatanga hii. Sasa nashindwa, ulisoma basi ukasema sijui Wakristo ni sijui ni waumbwa, mahali ilisema si umbwa ama ni sijui ni nini ulisema, ni kama wafuati, yani maandiko vile inasema. Sasa ndio nauliza sasa, kama mapasta na mabishopu hao wote wanakuanga hawafuati nini, hawafuati maneno ya Mungu vizuri.
Asante sana. Kwanza umechanganya vitu mbili. Hakuna mahali niliposema nikasema Wakristo ni umbwa, hapana. Nilisoma andiko ya 15:24 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema sio vizuri kutoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Nikauliza yule nilikuwa namfundisha, umbwa watoto ni chakula ni nini? Watoto ni nani na umbwa ni nini? Tukapata chakula ni neno la Mungu, watoto ni wana wa Israeli na umbwa ni watu wote wa mataifa. Yaani mtu yote ambaye hakuwa Mwisraeli ndiye alikuwa akiitwa umbwa na Waisraeli. Sawa eh? Na mpaka saa hii wanatemea watu mate ambao si Waisraeli. Ukienda kule kwao wanakutemea mate. Sawa? Tunaitwa Gentiles, yani watu wa mataifa. Sawa eh? Ndio hivyo mimi nifundisha. Dakika moja tu. Pili, nikakueleza kuwa Wakristo au wanaojiita Wakristo, kwa sababu wao ndio walijiita Wakristo kwa mujibu wa Qur'ani. Na katika Biblia tunaambiwa waliitwa na wapagani Wakristo. Hawa wanaojiita Wakristo hawamwabudu Mwenyezi Mungu wa ukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu haabudiwi unavyotaka wewe. Mungu anaabudiwa anavyotaka yeye, na Mungu ni mmoja. Wao wanasema wana miungu watatu, wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni miungu mitatu. Na sisi katika vitabu vyote vinasema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Ndio nikasema hawa hawafuati Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu wa kweli ni mmoja. Wao wana miungu yao watatu wamejiwekea, wanaita Holy Trinity. Sasa hii ni mambo yao wamejiwekea, wakamwacha Mungu wa ukweli. Na Biblia inasema ni kweli waliacha Mungu wa kweli. 1:20 kitabu cha Warumi. Biblia yenyewe inasema waliacha, wakafuata matendo yao ya vichwa vyao. 1:20. Kwa sababu Mungu haabudiwi unavyotaka wewe. Leo watu wanaweka service, anasema service yetu inaanza saa 4. Service yetu inaanza saa 5. Muulize wapi katika kitabu inasema service ianze saa 4. Sisi Waislamu ukituuliza wapi inasema muabudu fajr, imeandikwa katika Qur'an. Wapi inasema muabudu asr, imeandikwa katika Qur'an. Wapi inaambiwa muabudu magharibi, imeandikwa katika Qur'an. Sio fikra zetu, hapana. Lakini wewe utaambiwa misa ya kwanza inaisha saa hii, ya pili saa hii. Unaona, kwa sababu ni mtu amekaa akachora ratiba yake. Hata kuna mwingine atakwambia yake ni saa 8. Sikiza inasemaje 1:20 Warumi.
Kwa sababu ya mambo yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa uungu na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Na kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa hekima walipambazuka, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano ya sura wa binadamu aliye na uharibifu.
Teremka pole pole tu.
Aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na vitambaavyo. Na kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima ya miili yao. Kwa maana waliubadili ukweli wa Mungu kuwa uongo.
Nasikia walibadilisha ukweli ya Mungu ikawa ni uongo. Pili, walibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu. Wanakuambia Yesu ni 100% binadamu na 100% Mungu. Wakabadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu ambao ni Yesu. So nyinyi ndio mlibadilisha. Wakamwacha Mungu wa kweli, wakawa wanaabudu miungu mingine. Leo badala umshukuru Mungu, unashukuru Yesu. Wewe unafaa kushukuru Mungu, sio kushukuru nabii. Sasa wewe unasimama badala ushukuru Mungu, manabii walipotumwa hawakuambiwa waende waambie mtu yoyote awaabudu yeye, waabudiwe wao. Hapana, walikuwa wanasema aabudiwe Mwenyezi Mungu, shukurani zote zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu. Lakini leo wewe unaenda unasema anastahili kuabudiwa, anastahili yeye Yesu. Badala useme Mungu, umemweka Yesu. Wakati Yesu alikuwa duniani anakuambia uabudu Mungu peke yake. 4:10 Mathayo. Yesu anakuambia abudu Mungu peke yake. Wewe unasema hapana, wewe hujui, wewe ndio unafaa kuabudiwa. Sasa nyinyi mlibadilisha. Sasa hawa ambao umesema ni wachungaji, nitakuonyesha hatari yao. Ni watu ambao Mungu amewakasirikia. Sasa mtu ambaye kwanza akakasirikiwa na Mungu, kukuongoza ni ngumu. Sikiza inasemaje 4:10.
4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema uabudu Mungu peke yake, lakini nyinyi mnaambia Yesu, wewe Yesu hujui, wewe ndio tutakuabudu wewe. Sasa hapo ndio mlipotea njia. Nani aliwapoteza? Mchungaji. Mchungaji mwenyewe. Sikiza Mungu anasemaje 4:10, 10:13 kitabu cha Zakaria. Pole pole ili kuonyesha. So wewe ukiwa pale, kwanza uangalie sana maneno tunayozungumza, kisha yafanyie research. Leo kama wachungaji wangekuwa wanawaongoza katika ukweli, wangekuwa wanawafuatisha katika imani moja. Leo kila mtu ana imani yake. Ndio unaonanga saa zingine tukitaja dhehebu za watu hapa, kwa sababu dhehebu ziko na imani tofauti. Ukiingia katika Anglican wako na imani yao tofauti na watu wa SDA wako na imani yao tofauti. Watu wa SDA wanaamini kuna nabii ambaye alikuja, alikuwa ni Muamerika akiitwa Ellen G. White. Na wanasema lazima umwamini. Na kanisa yao iko pale Michigan. So imani yao tofauti. Ukienda kwa Katoliki lazima uamini utatu. Bila kuamini utatu hawataki, huwezi kuwa Mkatoliki. Lazima ukule kipaimara, lazima ukunywe divai, wanakuambia ni damu ya Yesu. So tofauti ziko nyingi mno. Sikiza inasemaje kuhusiana na wachungaji.
13 Zakaria inasema,
13 Zakaria.
hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawaadhibu.
Hasira yangu. Sasa Mungu anasema hasira. Tena Mungu anasema hawa wachungaji nitawaadhibu. Kwa nini wanaadhibiwa hawa wachungaji? 56 Yeremia. Kwa nini wanaadhibiwa? Mungu anasema hasira yangu imewaka juu ya wachungaji na hawa wachungaji nitawaadhibu. Mbona mchungaji adhibiwe na hao walikuwa unasema bishop na nani? Mbona adhibiwe? Sikiza habari.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Kwa sababu wanapoteza watu wa Mungu. Sasa Mungu anasema pia hawa nitawaadhibu. Na wewe utaenda kuadhibiwa kwa nini kama hutakuwa Muislamu? Kwa sababu Mungu alikupa akili. Hakukuumba kama hayawani. Kakupa akili. Hapo unaona napotezwa, unahama. Na kwa Qur'ani wamezungumziwa bado hao viongozi wenu mnasema Qur'ani 9:34. Sikiza Mungu anawazungumzia namna gani? Sababu hao ndio wamewapoteza. Leo ukienda kumuuliza kitu akwambia unajua roho anasema huwezi kuelewa haya maneno kwa sababu ni ya kiroho. Hii ni mambo ya tena anavuta ile kiroho. Huwezi elewa. Sasa wewe ukisikia kiroho unaanza kutetemeka. Na hapo ndio wote wanakimbilia. Na hata Wakristo wengine ukienda kumfunza anakuambia unajua wewe huwezi elewa Biblia kwa sababu huna roho. Sijui ako na geji gani ya kupima hiyo roho. Geji gani wanatumianga ndio anajua huyu ana roho, huyu hana. Sijui angi geji inatokanga wapi. Hii yote ni con man, yani ni kukoni watu kwa ajili ya kuwapumbaza ili wasielewe maneno. Yani wewe ukiambiwa Yesu alienda Galilaya, anakuambia huwezi kuelewa mpaka uwe na roho. Kusema Yesu alienda, si unajua kuenda ni kutembea akaenda. Sasa yeye anakuambia huwezi elewa mpaka uwe na roho.
Maana yake kakushika katika akili, inaitwa brainwashing. Yani amekubrainwash wewe huwezi elewa. Sikiza Qur'an inazungumziaje kuhusu hao viongozi wenu?
Anakuambia don't disturb the Holy Spirit. Inasema enyi mlioamini, enyi mlioamini, wengi katika makasisi na wanavyuoni
Enyi Wengi katika makasisi au unaona father pale mbele anasema kuleni mwili wangu, hiyo hao sasa.
wa Mayahudi na Manasara
Asante.
na watawa wao wanakula mali ya watu kwa batili
Teremka.
na kuwazuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
Sikiza, wao wanawazuilia nyinyi wa Kristo na njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona wanawashika pale, lakini wao kwa sababu ni wasomi wanajua Uislamu njia ya Mwenyezi Mungu, lakini wao wanawazuia nyinyi na njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Tunaambiwa kwa sababu wanakula mali yenu kwa dhuluma, kwa kuwadhulumu. Anakudhulumu tu akiona. Na ndio unaona, wacha nikufungulie akili kitu moja. Leo Mkristo akifariki, unaona sana watu wao ndio hata wanaambiwa sasa, nyinyi pangeni mazishi, sijui mchange mfanye. Wakati alikuwa akipeleka fungu la 10 kule, anapeleka sadaka kule. Kanisa mbona isichukue jukumu yote basi imzike ule? Mchungaji mwenyewe akisema, unamwambia aje azike, anasema kuzika huyo ni 10,000. Lazima uweke 10,000 ndio tuweze kuja kumzika huyo. Yaani anasema gari yangu iwekwe 10,000 mafuta ndio nikuje nizike huyo. Wakati alikuwa kila kitu anatoa kule. Ama sio kweli?
Ni kweli.
Useme mimi naonea watu ama naongea kwa ubaya. Si tuko huku mitaani, ni kitu tunajua, si wenyewe tunashuhudia. Sio story pa huko pakawa. Tuko hapa sisi, watu wanafariki hapa ndio tunaangalia angalia, kwa sababu tunaishi nao kwa kijiji, kisaa zingine mnawasukuma sukuma. Maanake hali inaona ni nzito. Mchungaji akienda kuambiwa anasema hapana, 10,000 ndio nikuje kwa hiyo mazishi, wakati ule mtu miaka yote ako pale kanisani. Kwa sababu wanakula mali ya watu kwa dhuluma na wanawazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu, ambayo hiyo njia ni Uislamu peke yake. Swali lingine uko nayo au nawe unaamua kuwa Muislamu? Kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake mtu kuingia peponi. Kama utakufa na wewe sio Muislamu, basi hakuna chance ya wewe kuingia katika paradise. Sio maneno yangu najisemea. Qur'ani 5:84, Qur'ani 3:84, 3:84 Qur'an. Muonyeshe 3:85 Qur'an. Muonyeshe aone na macho yake, asije akasema ule kaka anajiwekea maneno yake. Hapana, ukifa hali ya kuwa wewe si Muislamu, saa hii wewe kwanza ukisilimu unapata bahati kubwa sana, kwa sababu kwanza unasamehewa dhambi zote ulizozifanya, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia, wakati huko unajua. Sasa wewe kitabu yako inaanza mpya. Sikiza inasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa.
Qur'ani 3:85. Angalia vizuri pole pole. 3:85.
Inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Asante sana hapo sasa. Na anaitaka
basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa.
Unaambiwa yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu kwanza haitakubaliwa kwake, na yeye siku ya mwisho atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Sasa wewe unaenda kwa Mungu kupata hasara, maanake unaenda motoni kama hutakuwa Muislamu.
Kwa hivyo hii makanisa ingine yote sio Waislamu, wote wataenda motoni,
Kulingana na Mwenyezi Mungu wanaenda motoni na Mungu hajali.
wote kabisa.
Wote wanaenda kama hawatokubali Uislamu. Manake njia ni moja kwa mujibu wa Qur'an. Manake njia ni moja, sio mbili. Njia ya kwenda peponi ni moja, ni ya Uislamu. Uislamu ndio kalima ya la ilaha illallah katika umma huu. Muhammadu Rasulullah ndio kifunguo ya peponi.
Na Mungu ameacha kanisa gani duniani?
Uislamu ndio Mungu amepatia wanadamu peke yake, hakuna ingine walipatiwa.
No, no, no.
Hizi zingine ni watu wamezua. Wewe ukikaa chini saa hii unaweza fungua ya kwako, ni yako hiyo, lakini ile Mungu amepatia manabii wote ni Uislamu. Uislamu ndio Mungu amepatia manabii wote, dini ya Uislamu. Na Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Na hizi madini yote imetoka wapi?
Hii ni wanadamu wamejitengenezea. Hii ni watu wamejitengenezea. Si nimekueleza?
Hakukuwa na dini wakati wa Mungu.
Nimekueleza dini ni moja.
ambayo ni ya Uislamu peke yake. Hizi zingine unazipata ni watu ambao wamejitengenezea. Kama wewe saa hii ukikaa unasema wacha nianzishe yangu inaitwa Kidole ya Mungu. Unaanzisha tu inaitwa Kidole ya Mungu, ama mkono ya Mungu au mguu ya Mungu. Unaanzisha na unaanza kuita watu huko na unaambia mimi naona, mimi naponya vipofu. Vipofu kwanza wanachanganya watu. Wanakuambia vipofu wanatembea, kiwete anaona. Wakati unajua kabisa kiwete huwa anaona. Unaona? Sasa kwanza akikuchanganya changanya hivyo ndio hujui tena, anakuambia mimi nafufua wafu. Lakini wale watu wanafufuanga ni watu wamepiga dili pale. Ati unajifanya umekufa, ati ukifuka tena unarukaruka. Tena wewe kama ulikuwa umekufa ukifuka kwanza unafaa unastuka kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu mwingine, tena umerudishwa katika hii ardhi. Hii yote mchezo ya kuigiza. Alafu wanaponya watu ambao hawako katika rekodi ya watu wagonjwa katika nchi ya Kenya. Manake uponyaji mwingi sana. Tuna miracle ya kuponya, lakini watu wanaponywa. Hatujaisikia Wizara ya Afya ya Kenya ikisema kulikuwa na watu 10 Kenyatta wameponywa, wamepona. Wakati wako na rekodi hata za kansa, mtu wa kansa, kansa ikiisha, wale madaktari wanatangaza watu 10 wamepona ugonjwa ya kansa. Unaona? Lakini hao wanaponya, tunaponya ukimwi, tunaponya kansa, lakini hatujaipata rekodi kwa Wizara ya Afya.
Sawa, yangu imefika hapa.
So kuwa Muislamu nafasi iko sawa.
Sawa sawa.
Lakini hatukulazimishi, si kazi yetu kufikisha. Umeona nakuitaje?
Simiyu.
Simiyu.
Hiyo.
Simiyu. Asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Tena sauti nzuri, inaonekana hakuna baridi hapa. Injika swali.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza. Mnasema Muhammad alikuwa mtume. Yesu Kristo mkasema pia alikuwa mtume. Yesu alipokufa, maandiko inasema siku ya tatu alifufuka. Na je, Muhammad siku yake ya mwisho alikufa akasikwa akaosa ama naye alifufuka?
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amefariki amezikwa na kaburi lake liko pale Madina. So ukienda Madina utapata kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu manabii ni wanadamu, manabii sio miungu. Sawa eh? Venye unaona Nabii Musa alikuwa nabii na anajulikana, lakini kafa kazikwa. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, kafa kazikwa. Sawa eh? Unapokuja kwa Nabii Isa ibn Maryam, Yesu hakuna mahali alikufa akafufuka. Hiyo inakuwa ni gonjela ya watu waliotengeneza. Nabii Isa ibn Maryam kanyanyuliwa na Mwenyezi Mungu, atarudi duniani naye atakufa na atazikwa, kwa sababu ndio ada ya wanadamu. Mwenyezi Mungu anatueleza, nimekuumbeni kutokana kwa hiyo mchanga na mtarudi tena kwa hiyo mchanga, kisha nitawafufua kutoka kwa hiyo mchanga. Na ndio unaona wanadamu tunarudi kwa mchanga kisha tunafufuliwa. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alifariki kazikwa Madina, sababu yeye ni mtume wa Mungu, lakini ni binadamu, sio Mungu, hapana, binadamu.
Swali ya pili ya mwisho, Muhammad ya wazazi wake ni kina nani?
Wazazi wa Muhammad anaitwa babake Abdullahi ama Abdallah, na mamake anaitwa Amina.
Tatu kujua hiyo.
Hiyo shajua.
Yes.
Asante. Kabla hujaenda sasa, tulia kidogo. Huyu umesema sijui Yesu huyu umesema ati alifanyaje?
Alisikwa.
Alikufa akazikwa,
Yes, siku ya tatu akafufuka.
siku ya tatu akafufuka. Alikufa ugonjwa gani? Ndio tuelewane vizuri, kwa sababu lazima ukuje ndio uelewe kila kitu, ndio ujue akafa ugonjwa gani.
Lugha ya mtaani aliuliwa.
Aliuliwa. Manake majambazi walimpiga wakamuua, ama wakadungwa visu, ama ilikuwaje?
Wafalme wenye walikuwepo hiyo wakati.
Walimuuliza nini?
Yes.
Makosa gani alifanya yani?
Ile ya watu kutolipa ushuru.
Oh!
Sana sana ni hiyo, na kuambia watu yeye ndio mfalme wa wafalme na wafalme wako mbele yake.
Oh, so Yesu kufa ni kwa sababu hakuwa analipa ushuru.
Yaani alisema ushuru ile mnalipa inaenda kule wale mnawapelekea wale ni kama nongwe.
So Yesu kuuawa ni kwa sababu alipinga watu kulipa ushuru.
Haikuta kibibilia Yesu alikataa.
Pale kuna wale wanaenda na hiyo ushuru.
So wao watu wanazungukanga huku wakituambia ati Yesu ati alikufa kwa dhambi yao ni warongo, kwa sababu alikufa kwa sababu alizuia ushuru, watu wakule ushuru. Unajua Wakristo mimi nawapatanga nafurahia kwa sababu mna mambo. So Yesu kauawa kwa sababu kapinga ushuru. Sasa kafanya makosa, utapingaje ushuru na nchi lazima inaendeshwa na hiyo ushuru? So nchi wanafanya mambo yao. Sasa yeye kapinga ushuru ndio kauawa. Kitu ya kwanza, hii mambo ya kufa na kufufuka katika Biblia sio mambo ya kwenda kaburini. Hapana. Hapana, sio mambo ya kwenda kaburini. Hii ndio jambo ambalo hamjaifundishwa. Mambo ya kufa na kufufuka sio mambo ya kwenda kaburini. Najua watu wengi hawajaeleza. Kufa na kufufuka katika Biblia ina maana tofauti na kuingia kaburini. Luka 15 baba.
Haya. Ya mwisho.
Naja telo namuona. Oh, anakuja leti leti najua. Lakini kaelewa pia Jatelo, mtu mzuri. 15:32 nataka kitabu kile cha Luka na umuonyeshe na macho mambo ya kufa.
Niko hapo, nimeshapiga. Naomba uangalie hapa, tusome na wewe. Angalia hapa. Tena kufanya furaha na shangwe ilimpasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka,
Yaani Biblia inasema kuna huyu mtu alikuwa amekufa naye amefufuka. Maana yake nini?
alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ala, kumbe kwa Biblia mtu akipotea walikuwa wanasema
Amekufa,
na akionekana walikuwa wanasema amefufuka.
amefufuka,
Je, Yesu alipotea alafu akaonekana? Ndio swali ya kujiuliza, kwa sababu Yesu alipojua kuna watu wanataka kumuua, kaenda zake, kajificha, kaenda exile. Yohana 12:36.
36.
Muonyeshe kaka yetu mzuri huyu Simiyu, mundu wa ingo huyu.
36, 36. Madamu nayo nuru,
Yesu anasema maadamu mnayo nuru,
iaminini hiyo nuru, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
wasifanyeje? So Yesu alipoona watu wanataka kumuua, kaingia, kakimbia, kaenda kajificha.
ajificha.
Wewe ukiona watu wanataka kukuua utakaa hapo?
Hapana.
Hata Yesu hakukaa hapo, kakimbia kajificha. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. Kama utakuwa na swali kesho, njoo mapema uuliza swali, na wala usione uoga wala nini. Alafu yale tunayofundisha hapa, ukienda ukifuatilia, enda chukua pia vitabu vyako, fanya research. Usiwe uko colonize kiakili na dini uliopatwa nayo na wazazi wako. Kuwa mtu open mind, soma vitabu, tafuta ukweli na Allah atakuongoza. Sawa eh? Usikae tu pale pale ulipozaliwa. Wewe umezaliwa Legio Maria, ni hapo hapo tu, hutaki kuangalia wapi wala wapi. Hapana. Chukua kitabu, soma, angalia ukweli mahali ulipo, na tunawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze muione haki na muifuate. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu, dini ya watu wote. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.